Okay, kwa majina naitwa Heart of Lion, kwa ufupi wananiita Heart. Chenye nataka kutendeka ni kitu ambaye kimetendeka katika taifa letu la Kenya, ambayo ukiangalia madaktari wameenda strike. Ukiangalia madaktari saa hii hata wasikizwi. Mimi ninauliza Susan Nakhumicha, wewe ndio minister wa health, ni nini hii unaonyesha Wakenya? Saa hii madaktari ndio hao hamtaki kuwalipa, mnawazungusha zungusha kama chapati kwa street. Hii ni mchezo ingine ambaye hata sisi hatufurahishwi nayo. Mimi nashangaa mbona madaktari sasa hii wanaenda strike, wagonjwa wataenda wapi? Ukiangalia madawa, unaenda kwa hospitali unaambiwa uende kwa chemistry, na zile madawa zimetoka wenye wako kwa hizo hospitali ndio wenye wamefungua ma chemistry. Hii ni uwizi gani hii? Hii ni uwizi gani ambayo inatendeka kwa taifa letu? Alafu huku madaktari wanapigania haki zao, huku mnataka kuwatishia, huku mnataka kuwaongelesha vile mnataka. Mimi ninakuambia wewe minister wa health Susan Nakhumicha, wacha nikuambie, hiyo mchezo unajaribu kucheza haitaweza, haitaweza hata kidogo. Maana hii ni vitu zingine ambayo hazifai. Sasa hii wagonjwa wataenda wapi? Watakufa wakiwekwa, kwani mochari zitajaa? Hata kama ni kwenda kuwazika makaburi zitajaa, kwa sababu saa hii ukiangalia hakuna kitu kinaendelea. Madaktari ndio wako strike. Ukiangalia minister, yeye kazi yake tu ni kupiga maselfie. Ile kitu tunasema hakuna kitu ambaye sisi tutasikiza. Tunasema Susan Nakhumicha, ile kitu wewe mwenyewe ulitaka, wewe mwenyewe vile ulipatiwa kuwa Minister of Health, uliona unaweza, uliona unaweza. Mbona saa hii madaktari sasa saa hii hawawezi patiwa haki zao? Hiyo ni kitu mbaya sana na ni kitu haifurahishi. Tunasema ile kitu yenye kiko, serikali lazima musikize madaktari. Haitakuwa hati sasa madaktari huku wao au ndo wanaenda strike, na huku minister hata yeye haoni kitu, maana ndio huyo ana plan kukuja kusimama kukuwa governor. Kama umeshindwa hapa ugavana ndo utaweza? Kitu tunakuambia Susan Nakhumicha, hiyo mchezo unacheza haitawezekana. Walikupatia kazi ya uwezi ama ilikuwa ni kwa sababu ya urafiki? Tunasema ile kitu yenye kiko, madaktari wapatiwe haki yao, sio ati kwenda kuanza kutishia madaktari, sio kwenda kuongelesha madaktari vile mnataka, kwa sababu tunaishi nchi ya kifua, tunaishi kwa serikali ya kifua, tunaishi kwa serikali ambaye haina haja hata na mwananchi. Mnataka watu wakufe, wakishakufa ndo furaha yenu. Mumechimba makaburi za kuwaweka ndani. Ukiangalia wagonjwa ndio hawa, wagonjwa watafanya nini? Sisi tunasema lazima haki itendeke, lazima haki itendeke, na hii mambo ichukuliwe kuwa ni jambo kubwa sana. Maana ukiangalia hakuna kitu kinaendelea, watu huku hawana amani. Huku ukiangalia CS alipatiwa kazi ni kama, yani mimi mpaka nashangaa, hata huyu rais ulikuwa unapatia watu wa gani? Watu hawawezi kazi. Ukiangalia hizo ni vitu gani zinatendeka katika taifa letu? Mbona tunaishi taifa ya maajabu, taifa ingine yani hata mpaka unashindwa, hata tafadhali ukimbie utoke uende. Hii ni kitu gani inaendelea? Sisi hatufurahishi na jambo linalotendeka katika taifa letu kwa sasa. Tunasema hatufurahishwi, maana ukiangalia ile kitu yenye kiko, madaktari sasa wako kwa strike, alafu tujui ni nini ingine inakuja baadaye. Hii ni mchezo inaendelea hapa hivi. Lazima madaktari hao wasikizwe, wasikizwe, maana ni Wakenya, wasikizwe, na lazima zile pesa wanataka walipwe, maana wanapotoka kwa nyumba zao wakienda, kuna wale wanawategemea nyuma, manyumba zimewategemea, wana vitu zinawategemea. Itakuwaje sasa nyinyi hamtaki kusikiza madaktari? Itakuwaje mnapuuza madaktari? Itakuwaje hamtaki hata waongee kitu? Sisi tunakuambia wewe Susan Nakhumicha, wewe ndo minister wa health, na wewe ndo unafaa ubebe huu mzigo, ndo unafaa ubebe huu mzigo. Hakuna vile itakuwa ati vitu vinatendeka namna hii. Hivi ni vitu havifurahishi wa Kenya. Hivi ni vitu ambaye vinauma sana. Hivi ni vitu ambaye vinaleta hata uchungu. Maana sasa tunashindwa, wagonjwa wataenda wapi?
Wagonjwa watafanya nini? Watajitibu wenyewe? Watajitibu wenyewe kwa hizi hospitali? Kama madaktari wote wako kwa street, hao wagonjwa wafanye nini? Ile kitu imebaki ni ile Kenya, mtayarishe makaburi basi, muwaweke kama hiyo ndo furaha yenu. Tunasema hii serikali ya Kenya kwisha haifurahishi. Kama ni hivyo mnaonelea, basi tayarisheni makaburi zenye wagonjwa wenye watakuwa wanakufa wawekwe ndani. Maana kama hakuna kitu inaendelea, ikakuwa sasa ni ile madaktari hawatafanya kazi. Hata kama ni mimi, siwezi fanya kazi yenye silipwi, siwezi fanya kazi yenye naongeleshwa na kifua, siwezi fanya kazi yenye naambiwa fanya vile unataka. Siwezi, siwezi. Hao wako na haki yao, wako na haki yao kwenda kwa street, wako na haki yao, na lazima serikali musikize madaktari, whether you like it or not. Mulichagua mkuwe viongozi, viongozi ambaye hamtaki kusikiza, viongozi ambaye hamtaki kusikiza haki za watu. Sisi tunasema lazima haki ya daktari lazima wasikizwe, na vile wanataka lazima wafanyiwe, maana hao wanatoka kwa nyumba zao wakienda kutafutia familia zao. Haitakuwa sasa ati sasa nyinyi ndo mnataka ati nyinyi ndo mseme na hao wasiseme. Hata kama ni maandamano waende, hata kama ni miezi 6 waende, na lazima muwasikize. Hatutakubali vitu kama hizi, maana hii ni tabia ingine ambaye sasa tunaona haileti chochote, inaleta tu aibu, inaleta tu uchungu, inaleta machozi na vilio. Hatufurahi na hilo jambo. Kwa hivyo sisi tunasema wewe Susan Nakhumicha, wewe ndio minister wa health, lazima ubebe huu mzigo, lazima ubebe huu mzigo, maana ulijiona unatosha kukuwa minister. Hauwezi kuwa ukuwe minister na wewe ushindwe kazi. Ati unachungulia, ati unataka ukuje ukue, unataka ukuje ukue governor, ati unataka kutoa Natembeya. Wewe utaweza? Wenye wanakudanganya, wanakudanganya, wanakudanganya msichana, wanakudanganya. Pale hautaweza, pale ni moto wa kuotea mbali. Ule ni mtu anafanya kazi, sio kama wewe unapiga maselfie, sio kama wewe umeshindwa kazi. Hiyo kitu tunasema lazima madaktari haki yao itendeke, haki yao lazima washughulikiwe. Hivyo ndo tunasema na haturudi nyuma, na tumeshasema haki ya madaktari itendeke.
Sisi tunataka kuhakikisha hao madaktari wetu wamelipa mshahara yao, wamerudi kazini, kwa sababu hawa wagonjwa wanategemea wagonjwa, hao madaktari wanafundisha familia yao, wanasomesha watoto wao shule, na ndio pesa yao ambao wanategemea kwa mahitaji yao. Nataka kuambia Mnicha, tafadhali fanya kazi. Acha kuingilia mambo na gavana. Fanya kazi kwanza.